Gilly Bonny Online TV.
Tulipata nafasi ya kupiga stori na shabiki wa Simba Mohamed Simba, na hiki ndicho ambacho amekizungumza kuhusiana na Feisal pamoja na Young Africans. Msikiliza alichokisema Mohamed Simba.
Au huenda na wachezaji kaliba ya uchezaji wa Moses Phiri anao wengi zaidi kwenye mfumo wake. Kwa hiyo unajikuta kwamba kocha na opti kumtumia Chama au mtumie yule ambaye anaye tayari. Kwa hiyo ni wakati tu wa mtu umefika sahihi yeye kuitwa timu taifa, ameenda. Wakati mwingine unaweza kawa uko bora sana usitu. Mfano iko mingi sana, kuna wakati Jonas Mkude alikuwa bora sana hapa, lakini hakuitwa timu ya taifa kama unakumbuka. Kwa hiyo to me nawapa pongezi wale wote ambao wameitwa kikosi cha timu zao za taifa, waende wakatumikie timu mataifa yao. Ni CV na ni fahari kuwa proud kutumikia mataifa yao, kunaongeza kitu hali morali pia na klabu ambazo wazitumikia.
Nasreddine Nabi baada ya mchezo dhidi ya Real Bamako aliulizwa kuhusiana na kiwango cha Azizi Stefano Ki, akasema Azizi ana nidhamu ya kimfumo, ndiyo kitu ambacho kinampa tabu. Una comment yote?
Stephane Aziz Ki bado hajakliki kwenye mfumo wa kocha Nabi, na ndio maana always amekuwa akianzia nje au akianza hamalizi, na huwa akitoka akaingia mbadala wake, unaona positive impact mbadilika. Stephane Aziz Ki hajaingia na mfumo moja kwa moja, na Stefano huwa ni mzuri akiwa akitokea kushoto au kulia, sio kutokea katikati. Sasa Nabi always huwa anamchezesha kutokea katikati. Hata ukiangalia huko ASEC Mimosas alikuwa hachezi, sisi ametufunga goli na kipindi kile ametuadhibu goli bora sana amefunga Manula wakati kwa ASEC Mimosas alikuwa anatokea kushoto, unanielewa? Hachezi kutoka, ni muinga muongo anatokea kushoto kuja ndani. Kwa hiyo bado hajakliki mfumo moja kwa moja. Ukiangalia mechi ya juzi kwa mfano dhidi ya Real Bamako, yeye alikuwa anakwamisha baadhi ya mipango kuendelea. Kuna zile four phase katika uwanja. Kuna ile build up, unaanza build up, alafu unakuja ile progressive, unakuja consolidation pamoja na finishing. Sasa timu inaanza build up kwa mabeki, labda maybe Lomalisa au Juma Shabani. Wana progress vizuri, wanapokea katikati viungo pale, kuna Yannick Bangala pamoja na huyu tunamuita Mudathir Yahaya, unaelewa? Wanafanya progression vizuri, wanaipeleka mpira mbele kwa namba 10 wa juu ambaye alikuwepo nani? Aziz Ki. Finishing ya 14 zone, 15 zone, 16 zone, 17 zone, 18 zone mpaka 19 zone inakuwa poor. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana akaona kwamba huyu mchezaji mtu ambaye ile mistari ya mwisho ya one third ya uwanja haitumii, haipunguzi au haitumii ipasavyo. Ndio maana akaamua kumtoa, then anamuingiza mtu kama Khalid Aucho ambaye kimsingi ni midfielder ambaye ana sifa tatu. Ni good holding midfielder, ni good passer, ni mpiga pasi mzuri, lakini pia ni anaweza kumiliki mpira na kutuliza pressure team. Then anamruhusu mtu kama huyu Mudathir Yahya kusogea kwenye eneo la namba 10 kucheza kama free role player. Unaelewa vizuri, ambaye anaweza kufanya hilo au majukumu ya progressive sasa, then akamaliza na ile good finishing. Na ndio maana unaona baada ya kuingia huyu anaitwa Khalid Aucho katika eneo la katikati kama double pivot na Yannick Bangala, baada ya Mudathir Yahya kupanda juu, ndio pressure ikawa kubwa sana na wakafika kwenye eneo la 14 zone na 15 zone zaidi ya mara 20, na hatimaye ikapatikana penalty kutokana na hiyo pressure ambayo mimi nimekuambia ya Mudathir Yahya. Ikapatikana pressure ambayo penalty ambayo alikosa Yannick Bangala, lakini pia ikapatikana goli bora sana la nani, la Jizi Kapelo Morocco. Kwa hiyo unaona kwamba mtu kama Aziz Ki anapaswa kuingia timu tayari ishapata matokeo au timu wachezaji upinzani wameshachoka sana, sababu yeye ana mikimbio na nguvu, ndio timu anaweza akaisaidia. Lakini sasa hivi bado hajakliki moja kwa moja, na watu wengi juzi walishangaa kwa nini amtoa Stephane Aziz Ki, na mimi nikajua anamtoa Stephane Aziz Ki kwa sababu ya udhaifu ambao nimeuelezea. Ndio maana unaona alipoingia huyu Khalid Aucho na Mdasi wakapanda mbele, hiyo sababu ikawalipa na wakaondoka na ushindi mzuri wa goli 2, na wangekuwa makini wangeondoka na goli 3 mpaka 4. Kwa hiyo to me ndio iko hivyo kimfumo. Kwa hiyo hilo analolisema kocha Nabi yupo sahihi na anamtengenezea hiyo psychology ili aweze kurejea kwenye mfumo ambao yeye ana attempt. Kwa mfano unaona kocha kama Roberto Vieira Martinez ni kocha ambaye anapenda direct football, ni kocha ambaye anataka mpira wa kasi, lakini amekuja Simba anakutana na wachezaji ambao hawapendi, hawako katika mfumo huo wa direct football.
Mtu kama Clatous Chama Mwamba Lusaka ni mtu ambaye hawezi kuingia na mfumo moja kwa moja wa mwalimu ambaye mfumo wake ni wa kasi. Hata alipokuwa Zoran Maki, Zoran Maki alikuwa anakuambia Chama is very slow but very sure. Unaona kwamba ni yuko taratibu lakini ni very sure. Kwa baadaye baada ya kukaa kwa muda alianza kuadapt yale mazingira ya soka lake la kasi, lakini hakufika moja kwa moja akakliki kwenye mfumo kwa sababu ya huo aina ya uchezaji ambaye anao ni slow. Chama anapenda kupoza, anapenda kutoa pasi fupi, anapenda kutembea na mpira, anapenda kutengeneza space, anapenda kufanyaje hivyo. Kwa hiyo hata saa hizi unaona Roberto Vieira anakuwa ngumu kumtumia Chama, yaani anampa mazingira magumu sana Chama kwa sababu ya huo mfumo wake. Kwa hiyo ni taratibu, kwa automatic mchezaji ana adapt. Kwa hata Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji ambaye ni professional player, ana weledi, ataingia kidogo kidogo kwenye mfumo wa nani wa huyu, kwa sababu naye anaona kwamba nimetolewa, amekwenda mwenzangu kudeliver kitu ambacho mimi nilikuwa nashindwa kudeliver. Kwa hiyo next time anaweza akampa mwalimu akamuofa kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Tuzungumzie sakata la Feisal. Amepeleka barua kuvunja mkataba. Yanga ameposti barua kumwambia arejee kambini. Akaposti video yuko Umra katika mji mtakatifu pale Madina, Maka, akienda kufanya ibada ya Umra. Mvutano, Yanga anamhitaji Feisal. Feisal anahitaji kucheza Yanga. Kwako ili tukio na tafsiri nini? TFF ndio ambao sasa hivi barua ya Feisal ipo kwenye miliki yao ya kuomba kuvunja mkataba dhidi ya Young Africans.
Ya tumi mpaka dakika hii Feisal ni mchezaji wa Yanga mpaka dakika hii, na Yanga kumuita kambini wana haki naye kwa sababu ni mchezaji wao, na kwa taarifa zilizopo wanaendelea kumlipa mshahara mpaka dakika hii. Kwa hiyo ni mchezaji wao halali kabisa kutokana na mkataba ambao upo baina yake na wao ambao unaisha Juni 24, 2024. Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo kufanya kumuita kambini ni sehemu ya kumkumbusha majukumu yake kwa sababu bado ni mchezaji wao na bado Yanga inamhitaji Feisal, unanielewa? Lakini sasa Feisal amefikia ukomo, hataki tena kuendelea Yanga. Kwa hiyo hapo ni hekima na busara zitumike, mchezaji afanyaje aweze kuachana na klabu salama. Vitu viwili ambavyo vinaweza kufanyika. Feisal amepeleka maombi TFF ya kuvunja mkataba na Yanga. TFF anachokifanya ni kuwaita Yanga kukaa mezani na Feisal. Bana, mchezaji wenu fulani ameleta hoja za anaomba kuvunja mkataba na nyinyi. Anaomba kuvunja mkataba na nyinyi, nyinyi mnasemaje? Kwa hiyo Yanga nao pia wanatoa masharti yao kutokana na mkataba ambao unajieleza, aidha kulipa gharama za mkataba au kama kuna mtu anamhitaji Feisal akae mezani na Yanga aweze kulipa dau ambalo Yanga wanalitaka, Feisal wamuuze. Kitu kikubwa ambacho watu wengi wanaomhitaji Feisal wanachokiogopa kujitokeza ni kwa sababu hawajui Yanga atasema kiasi gani cha mchezaji anataka. Yanga watifu akisema Yanga anauza bilioni 1, ingawa kuna sheria zinazoulinda mkataba. Inawezekana mchezaji ana thamani yake kwa milioni 350 au 200, uweze kumuuza bilioni 1 kwa kipengele kipi? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni busara tu watakachokifanya hawa TFF ni kumuita Feisal na kuwaita TFF, watakaa mezani TFF, Feisal na Yanga. Bana, mchezaji huyu anataka kuvunja mkataba na nyinyi, hana tena mapenzi na nyinyi, anataka kaanze maisha yake. Hajawaambia na hama au anakwenda kucheza sehemu nyingine, isipokuwa amesema hataki tena kutumikia hii klabu. Kwa hiyo wataangalia sheria na kanuni zinasemaje kwenye mkataba wao. Kama ni kumpigia faini atapigwa faini, kama ni kulipwa hiyo mishahara mitatu pamoja na hiyo milioni 100 ya kuvunja mkataba pia kitafanyika. Sio nzuri. Kwa hivyo vipo, lakini pia kama hilo litofanyika, ukienda FIFA ukitaka kuvunja mkataba wako unavunja. FIFA wao wanachokifanya, wanaangalia, watakufungia miezi 5 mpaka miezi 4 na watakwambia lipa faini ya mara mbili ile ambayo unalipa mkataba. Kwa kama ni milioni 100 utalipa milioni 200 pamoja na mshahara wako wa miezi 3. Kwa hiyo anything can happen. Kwa hiyo kama hatolizika na TFF watakwenda wapi? Na mimi ningekuwa ni Yanga ningemwacha Feisal aondoke. Unaona si Simba. Si Simba watu ng'ang'ania ni mchezaji kwa sababu tunajua kisichoriziki akiliki. Huwezi kulazimisha maji kupanda mlima. Angalia Dejan. Dejan anavunja mkataba na Simba, yeye si tuko Zanzibar, timu iko Zanzibar.
Sasa alikuwa Galasa.
Ah, sio Garasa.
Chama vunje mkataba mtakubali?
Anavunja, kwani asivunje? Labda nikwambie kitu kimoja. Ilikuja ofa ya Chama hapa ya kwenda na Sibekane ya bilioni 1.4. Sawa? Sisi Simba tulikuwa tunapigana sama Chama baki, lakini Chama alikataa kwa sababu ya ofa. Chama alikuwa analipa dola 45,000 RS Berkane. Utaiacha ndugu yangu? Na ameingiziwa pesa mwaka mzima. Hebu chukua dola 45,000 zidisha mara miezi 12. A lot of money. Chama atembelea BMW X6 mpya toleo la kwanza. Ni ana hela chafu. Unaona nzuri?
Unamzuia mchezaji? Tumetumia nguvu zote, lakini mchezaji afanye, alikataa. Tukasema basi sawa, walete hizo pesa, tukachukua tukaweka mfukoni. Lakini pia Al Ahly pia walikuja na bilioni 2 kwa mtoto Miquissone. Bosi Mo akataka kumzuia, wazee wakaongeza hela zingine. Bado tunamtaka mtoto huyo, mishahara milioni 105, tunampa mshahara milioni 6, tunamuingizia na account na bilioni 2.5 hizo, tukamwachia mchezaji. Lakini kweli ni wachezaji key players ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba, Jose Miquissone pamoja na Chama, tuliwaacha wakaenda. Unaona vizuri? Kwa hiyo using'ang'anie sana mchezaji. Messi yule pale kakua La Masia, amefadhiliwa, ametibishwa magonjwa yake yote, kafundishwa La Masia mpira, dunia imemtambua kupitia La Masia, kupitia Barcelona. Lakini Barcelona ilifika muda ikamwambia aondoke, ikampa mkono wa kwaheri. Kwa hata Feisal Yanga wasiganie wachezaji. Mbona inapata matokeo bila Feisal? Kuondoka kwa Feisal atakuja Feisal mwingine. Ndio utatoa nafasi ya Feisal mwingine. Lakini unamzuia huyu Feisal, huwezi kupata Feisal mwingine sababu huyu si yupo. Kwa hiyo kikubwa ni kujitambua. Wao ni klabu kubwa, wasing'ang'anie mchezaji. Unaelewa? Wamwachie akafanye maisha mengine. Wakati mwingine kumng'ang'ania mchezaji, aya, okay, akisema nakuja kucheza, unafikiri ata perform kama alivyokuwa? Yanga mimi nawashauri ni klabu kubwa kama Simba, ni klabu kongwe. Wao ni sisi mfano wetu. Mchezaji si akitaka kuondoka anaondoka brother, hatumng'aniagi. Hata wewe mzuri kiasi gani. Tunamwambia bana tunashukuru Mungu, na maisha yakikushinda huko njoo. Unaona? Kama walivyoshinda watu wengine wakarudi. Kwa hiyo kikubwa wamwachie na career yake. Sheikh Salim Tanzania bado tunamhitaji kwa national team. Ni kipaji ambacho ni endelevu, constructive, ni quality player nzuri ambayo ni tunu katika nchi hii. Kwa uwepo wake nje ni athari pia kwa nchi. Unanielewa? Sababu tunakuwa mashindano, tunaojiandaa mashindano mengi tofauti tofauti ya qualify AFCON na vitu kama hivyo. Kwa kukaa nje hatupendi. Sisi kama wadau wa mchezo tunatamani aendelee kucheza Feisal ili kipaji chake kiendelee kulindwa. Kwa hiyo mimi sikutaka waanze kutunishana misuli. Yanga ni kubwa kushinda Feisal. Kila mtu anajua hilo. Wasianze kutunishana misuli nani ni mkubwa, hapana. Feisal ni mtoto mdogo. Ndio kwanza na miaka 20 ngapi, 20. Yanga imezaliwa mwaka 1935. Ina miaka 88. Kwa hiyo Feisal ni mtoto mdogo kwa Yanga. Bao ni mtoto mdogo. Kwa hiyo hawezi kushindana na Yanga na hawezi kuzidi Yanga. Kwa hiyo ni busara tu itumike wazazi wanaomsimamia, lakini pia kwa Yanga kupa mkono wa kwaheri, basi aweze kufanya maisha yake. Huenda akienda kwa kujifunza atarudi tena Yanga. Maisha ni yale yale. Mosole alitoka akarudi Yanga. Watu kibao walitoka akarudi Yanga. Tuisila ametoka amerudi Yanga. Kama walivyoweza kumpa mkono wa kweli Tuisila, basi wampe mkono wa kweli ya nani? Feisal. Kwa yangu ni hayo tu.
Dr. Mohamed Simba huyo, na amezungumza mengi sana, lakini pia amewashauri Yanga kuhusiana na sakata ambayo inaendelea dhidi ya Feisal Salum Abdallah ambaye ameshaonesha nia dhahiri ya kutokuridhishwa kuendelea kucheza na kubaki Young Africans, huku akiwa amepeleka barua ya kuomba kuvunja mkataba kwenye shirikisho la Kabumbu Tanzania TFF. Tusubiri tuone nani atashinda hii vita, Feisal, Yanga, ambao kila mmoja anaona anahisi yuko sahihi kwa upande wake. Anaitwa aende kambini, ameenda kufanya ibada ya Umra. Yanga wakiwa wanamsubiria Victor Uno, naona kimya. Niseme asante, mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.